Oh.
Eh. Shida nini?
Yaani wewe sijui upoje. Kila siku ndio kisilani tu.
Haya, una shida gani tena leo?
Bilali.
Ndio mimi jina langu nakusikiliza.
Shida yako nayo unakuwa mkali, mimi hadi nakuogopa.
Kwa utaongea au utaangalia ukali wangu? Haya, umeshakuwa mpole, aongea.
Mimi hapa niko na maongezi na wewe.
Una maongezi na mimi? Ndio niko hapa, ongea sasa. Unaingatangata nini?
Mimi hapa Bilali, mimi nakupenda wewe.
Unasemaje? Hivi nilichokisikia katika masikio yangu kiko sahihi au masikio yangu yamenisaliti? Unasema
Ndio hivyo kama ulivyosema.
unanipenda. Lakini unajua kama mimi na mke.
Najua.
Na unajua sasa kama mke wangu mimi wewe ni rafiki yake.
Ndio najua, lakini mwanzo nimeshindwa.
Nisikize nikwambie. Tena vikuingia umo kichwani kwako.
Basi taratibu.
Sawa? Cha kwanza nampenda sana mke wangu. Cha pili, sijakaa sitafikiria na sijafikiria kumsaliti mke wangu. Hivyo baki kwa kama shemeji yangu tu, sio kingine. Si umenielewa? Umenielewa? Na siku yote utakavyonikuta sehemu yoyote ukiongea ujinga, nitakachokufanya utakuwa mimi mbaya.
Bwana bila.
Niache wewe.
Vijana mwingine sijui ipoje jamani.
Sasa mke wangu, niko na jambo nataka nikueleze hapa kidogo. Sawa. Sasa mbona unaweza kukunja uso?
Mimi hapa nakusikiliza hilo jambo lenyewe. Jambo gani?
Mimi leo nilipigiwa simu kule kazini kwangu. Natakiwa nisafiri. Kuanzia sasa, muda wowote, saa yoyote, siku yoyote nitatoka.
Yaani mume wangu, yaani nikisikia tu habari ya kazini, yaani moyo wangu wote yaani mimi sipendi.
Sasa mke wangu,
Evo mpenzi wangu, yaani huwezi kuamini siku ya leo nimefurahi sana kama wewe.
Hata mimi
Nataka tutoke out.
nitafurahi sana.
Sana.
Ila mpenzi wangu, kila siku nampeleka mchechuo, kila siku. Unafunga lini ndoa au unanioa lini?
Swala la ndoa usiwaze tena. Tuna mambo bado ya sura ili tuweze kufikia kwenye ndoa. Afu kitu ambacho hujui, kitu kizuri hakitaki haraka. Sawa mpenzi wangu?
Nampenda
Kweli.
nakuamini sana kwa kuwa nakupenda mpenzi wangu.
wengine wanakaa miezi mitatu, minne, mitano mpaka sita. Mimi hiyo miezi miwili tu mitatu tu mke wangu kweli?
Yaani wewe kwanza tukiwa umeanza kazi, yaani unaenda unaenda unarudi unaenda unarudi, lakini cha maana mradi mume wangu sioni, eh? Mimi napika kwenye jiko la kuni na yaani kwanza ule moshi ukitoka mimi najisikia kichefuchefu mwenzio, hata sipendi, unajua. Alafu nakwambia kila siku nunua gesi, lakini wapi?
Mke wangu, sawa, acha kiongea kwa sahihi sana. Nafu kwamba sikuwahi kukuambia. Pia tambua mimi pesa naweka benki.
Kwa hiyo weka pesa benki, vitu vingine huku mimi siwezi kupata.
Usijali. Hii safari nikienda nikirudi nitarudi na hiyo gesi.
Ndio hivyo, fanya hivyo. Mimi nimechoka kupika kwenye, kwa sababu lisaa zima nakaa kwenye jiko la mkaa, chakula hakiivi na mimi njaa niuma.
Basi mke wangu umeanza nayo tena kuongea ongea.
Fanya hivi. Sio nimeanza, lazima nikwambie ukweli. Kwa sababu hela unapata, sio kama upati. Au uko unamalizana kuna mademu zako nini huko.
Sasa huo wivu. Hivi ninavyokupenda mke wangu, unafikiri naweza nikaona mwingine au nikapenda mwingine?
Sawa.
Tambua macho yangu yamefumba ama nimekuwa kipofu kwa ajili yako. Moyo wangu yani umekuwa kilema kwa ajili yako.
Ya kweli hayo?
Ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu na sidanganya, nakwambia ukweli.
Ah, basi mume wangu sawa, nimekuelewa. Umeshasema yaani muda wote unaweza kuondoka.
Ndio.
Haya. Na mimi njaa niuma, kwa hiyo hapa. Sasa tunakula nini?
Leo mke wangu sitaki ukae jikoni. Leo nitakutoa out. Leo mke wangu sitaki upike. Sitaki kabisa ukae jikoni. Leo nataka nikutoe out.
Leo natolewa auti kwa sababu nimeongea. Singeongea hiyo auti pia ningeisikia kwenye bomba.
Hamna bana, maneno gani sasa hayo? Hautaka nigaili?
Ah, hamna, ukigairi wewe maamuzi yako, lakini mimi ndo nilikuwa nimeongea. Kwa sababu nisingeleta mada hiyo usingeniambia unitoe auti. Kwa hiyo basi sawa. Mtoto pia atafurahi leo ukitolewa auti mama yake.
Basi sawa.
Mara ya kwanza.
Basi haina shida, hebu ngoja nitulie tulie hapa kidogo.
Utulie wapi, nenda zako.
Mimi natulia hapo nje, nataka nipunge upepo.
Ah, nenda.
Eh, hiyo mimba yako hiyo.
Bora unaita tu udongo mimi.
Haya.
Wala usichelewe.
Kuhusu swala la ndoa nitakuoa. Sawa?
Yaani wewe kila siku unaniambia utanioa, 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 utanioa. Kila siku uchochoroni tu.
Ah, bwana wewe bwana. Jambo zuri halitaki haraka bwana. Tulia bwana, swala la ndoa litapita tu. Sawa.
Yaani wewe kila siku unaniambia utanioa, utanioa, utanioa. Kila siku uchochoroni tu.
Kwani nimeharibu mpenzi wangu? Haya, tuseme hivi, nikuchukue sasa hivi kabla sijajipanga.
Utakuwa unipendi.
Utajisikiaje? Kwa hiyo subiri kwanza, na mambo naweka vizuri, alafu nikishakamilisha tu nitakuoa vizuri, bado tunaendelea.
Hata kama hujajipanga au umejipanga, mimi nataka hivyo hivyo.
Kwa sababu mimi siwezi kupeleka mtoto wa mtu aanzie chini. Sawa?
Sasa unafurahi tunavyoenda kwenye uchochoro kila siku.
Hivi na hapana, hebu niangalie. Mtu unafaa kulala chini. Hebu anzie juu. Sawa. Afu wewe ni wa juu, acha kujishusha bwana. Wewe ni wa juu. Sawa.
Yaani hata kama ningekuwa wa juu au wa chini, nikikupenda nimekupenda. Hata kama nalala chini, sio tutalala chini. Kama tunalala juu, wote tutalala juu.
Hebu achana naye bwana. Sasa hivi sikia tarehe mpaka tutoke.
Sasa mke wangu, mimi ndo nasafiri naelekea kazini. Kwa nakuomba tubaki salama.
Mume wangu wewe ondoka, lakini mimi hata sijapenda. Mimi nitaishije peke yangu siku zote hizo?
Najua mke wangu, lakini tambua nakwenda kazini, nakwenda kutafuta.
Sasa mimi nitakaje peke yangu na wewe unakaa muda mrefu sana huko.
Najua mke wangu, lakini tambua kwamba wewe hujachoka tu kukaa katika nyumba za watu.
Yaani mimi sijali. Nikikaa kwa nyumba za watu nikiwa na wewe wala sina shida yoyote. Naona nina amani tu.
Ndio tatizo lako, huo ndio tatizo lako ni wivu na kujaa mke wangu. Hata kama muda wote tumekaa mara unaniona, mara ukipika unaniona, ukinoa kwenda mtaani ukirudi unaniona.
Ndio.
Basi ngoja niende safari yangu.
Basi sawa. Ila mtoto atakumisi sana.
Najua kama atanimisi. Namwambia
Haya, japokuwa kishingo upande, nakutakia safari njema. Mungu akutangulie.
Sasa sio ni shingo upande sasa. Nitakuwa nikimpigia nafsi, nikimpigia nafsi wewe na kutoa nafsi nakuwa na furaha.
Haya, haina shida. Uende salama.
Basi sawa. Bye.
Sema shida yako muda.
Hivi dada yangu, jina lako unaitwa nani?
Jina langu alikuhusu wewe, funguka.
Zawadi. Pendeza bwana.
Kwa hiyo umeniita kwa hiyo unisifie au?
Labda nipate kwanza, nimekuja jina naitwa nani, sijui tunaongea
Basi sogea kwanza pembeni. Naitwa Zawadi, shida.
Zawadi. Ah, jina zuri Zawadi. Ulisikia tu, ukasikia moyo pa. Mimi kwa majina yangu naitwa Jaki, Jackson.
Kwa hiyo
Sikufiche, siende mbali, nisizunguke. Mimi nimetokea kukupenda.
makubwa nimekutana na kibwengo leo. Umempenda nani?
Naomba usiniambie
Wewe stop, ishi hapo hapo. Kwanza sikia nikwambie. Una vitu vyangu, yaani kuangalia hapo na kuona kwa huko. Alafu mimi sijawahi kudate na mwanaume ambaye amenyoa hivi kama mwanafunzi wa shule. Uweze hata kunyoa style ukaweka hata viweiwei ukanishawishi. Mtoto wa kiume unavaa suruali ya kitambaa nikupeleke wapi mwenzangu mwimba injili? No. Hey. Chezea hao. Yaani ukiniona nione kama kituo cha polisi. Leo nakupa nusu. Siku ukiniingia tena kwenye anga zangu. Ukijichanganya nakwambia. Hey, oya.
Zawadi.
Koma. Wewe uelewe mtu akikataa. Baba jiongeze pumbavu.
Huu ndio ukweli sasa.
Koma wewe.
Mtoto kaumia.
Afadhali shoga yangu Zawadi umefika, maana nilikumisi.
Umbea tu umenimisini kuja nyumbani kwangu ah.
So hivyo shoga yangu, si unajua na hii hali yangu sasa hivi, yaani nakuwa siko sawa wakati mwingine.
Najiendekeza hali kitu gani? Ndio umejiweka kama mbibi shoga yangu, angalia midela midela nayo changamke shoga yangu unapitwa.
Amna bwana. Haya, niambie.
Nikwambie nini mimi nyajipi yangu yale yale toka kipindi kile. Shoga, kuna mkaka mwenzo kakuona kakupenda hatari. Na hivyo amenituma nimuombee namba zako.
Yaani kanipenda mimi.
Ndio.
Shoga yangu wewe. Jamani, si unajua mimi nina mume lakini.
Kwa hiyo mume bongo. Wewe kwa na mume utoki. Unampa mume wako, mume wako anakaa mwanamke mmoja. Changamka, utapitwa na wakati shoga yangu, acha kulala na wewe. Mimi ndio nakunikelaga mimi.
Nitaweza mimi kweli. Mimi naogopa.
Nitaweza kweli. Kwa hiyo unategemea mwanaume wako huyo huyo? Una mwanaume mmoja? Ah. Nimekuvulia kofia mwenzangu wewe siku hizi. Changamka. Ukiwa na wanaume wengi shoga yangu utapata hela. Mmoja akununulia simu, nikufundishe ujanja. Mwingine akununulia vijola, mwingine abaya mambo nakwambia unapata. Mara mwingine kiatu, unashangaa mume wako hata asipokuacha hela kula unaishi. Sasa wewe kaa hivyo hivyo na ubosi wako.
Hilo nalo neno lakini nitalifanyia kazi.
Au sasa unanikosha kosha. Kwa hiyo sasa nikamwambiaje?
Nitakwambia, nitalifanyia kazi swala lako, nitakwambia labda.
Sio unipe na wewe namba.
Bwana, nitakupa, nitakwambia. Nitakwambia, nitakupigia simu.
Haya sawa. Mimi langu ndio hilo tu.
Haya.
Maana nilipopata ubuyu huko nikasema nikurupuka nimpeleke wewe shomvi na ungenikatalia shoga yangu.
Mimi na wewe tena. Hamna kitakachoharibika. Haya, ulikuwa unaenda wapi leo?
Nimetoka hapa kuna kichwa kimeniita huko mbele. Unajua sinaga shombo.
Nakujua. Basi na wewe tupange siku basi na mimi pia uje nisuke.
Unataka usuki. Kwa hiyo mume wako mwenyewe anaela kununulia rasta. Sasa unapokaa kama mama unapenda kana minywele yako kama wali wa mkole.
Bwana, si ndio kajitokeza na wewe.
Sasa je, nikupa namba unampiga kibomu. Na unaomba hela kusukia 15,000.
Limeisha hilo.
Haya. Sio nielekee wapi? Sio nipite njia ya huku kuna kule njia kule bondeni mabonde mengi.
Pita na hii ndio rahisi.
Unisindikize.
Usindikize bwana.
Ah, shoga yangu mimi naenda zangu.
Haya.
Au nisindikize?
Kesho.
Haya, sawa. Kwa hiyo.
Karibu bwana shoga yangu.
Haya, asante.
Mimi siku hizi nilikuwa wapi? Kumbe kuna mambo mazuri jamani. Lakini naogopa.
Nitaanzaje mimi jamani na mume wangu? Je, sija kujua. Nitajikaza tu kwa sababu nataka vitu vizuri. Acha tu nimsikize shoga yangu. Nitakaa hivi paka kama mzee paka lini? Na yeye anakaa huko, yaani anakaa miaka na miezi na miezi. Mimi najua huko anafanya nini. Itakuwa pia kuna mwenzangu hapa na mimi siwezi. Nitamsikiza shoga yangu, nitampigia simu, nitampa jibu tu. Siwezi kukaa kama mzee mimi.
Haya maisha mpaka lini? Nitaendelea kuishi hivi mpaka lini? Ee Mungu wangu, nione. Yaani kila nikiamka afadhali ya jana, kila patakapokucha mambo yanazidi kubadilika. Sielewi Mungu wangu, umenipangia nini? Fungu langu ni lipi? Kusema kweli, nimechoka, nimechoka, nimechoka kupigana vita isiyoisha. Nimechoka na hii vita. Ee Mwenyezi Mungu, nahitaji mkombozi kwangu. Naomba umlete mkombozi kwangu, kwa sababu nimechoka, nimechoka mno. Nilitegemea nitapata maisha mazuri ambayo tofauti na yale niliyokuwapo naishi, kumbe sio hivyo. Nakuomba Mungu wangu uweze kunisaidia, kwa sababu nimechoka sana, nimechoka. Nakuamini wewe tu Mungu wangu, hakuna mwingine. Nahitaji uniletee mkombozi kwangu, yaweze kuishi haya maisha ninayoishi sasa. Nahitaji maisha ya furaha, nahitaji maisha ya furaha mimi, sio maisha ya huzuni.
Wifi, wifi, wifi. Imekuwaje tena? Naona upo kwenye dimbwi la mawazo.
Karibu kae.
Maajabu.
Kaa hapa.
Ngoja nikae.
Karibu.
Wifi yangu, mbona upo kwenye dimbwi la mawazo?
Hamna ifi yangu, mbona mawazo ni kitu cha kawaida tu.
Niambie. Kama
Wifi yangu, kuna chingine ninachokiwaza wakati ni kakaako tu ndo namwaza hapo. Sitaki hata kuwa naye mbali, namwaza yeye peke yake.
sina uhakika.
Kwa nini?
Haya mawazo wala hayahusiani na kaka haya. Naita mara tatu kabisa. Wifi, wifi, wifi. Kimya. Nikajua tena ukagania.
Hamna wifi yangu, namwaza kakaako. Si unajua tena ndoa yetu changa hii. Kwa siwezi hata kukaa naye mbali. Ndio maana niko hivi, lakini hamna shida yoyote wifi.
Yaani mimi nategemea nije hapa nikute mna furaha. Ndio kwanza kama mmefika.
Hamna vipi, muendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Haya, mnaendeleaje napo?
Sisi tunaendelea vizuri.
Tujambo, ndo kama hivi mnavyotuona.
Kwa kweli hiyo nimeshtuka. Nitegemea nije hapa nikute mtu
Jamani, mbona haya ni ya kawaida tu, ya kawaida sana tu.
Yaani mimi nilivyokuwa nikiona mama yangu ananilia, nikasema kama huyu ndio kaka. Yaani mtu unawaza kama vile umefiwa.
Hamna. Mawazo ni sehemu kubwa ya binadamu. Binadamu lazima awe na mawazo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida kabisa wifi yangu, wala usijali.
Naomba kwa Mungu na mimi nisiwe nisiwaze.
Haya bwana, niambie
Fanya makazi kibao.
Kwa hapo mkuja kufanya nini?
Sina kuja kusalimia tu pia.
Basi ndio hivyo, na mimi unisaidie kama mkuja kunifuata mimi kunisalimia, ndio kazi yenyewe nakupa sasa. Wewe siku ile ulikuja ukasema hamna kazi ya kufanya wifi. Nikakwambia nishamaliza kazi zote. Sasa leo unataka nichotee maji.
Yaani mimi nikiamua kufanya kazi nafanya. Nisipoamua sifanyaje.
Wewe hutaki.
Kwanza kama leo. Leo nisijisikie hata kufanya kazi yoyote.
Haya mwai. Ukitaka wewe. Ngoja kaka yako akija ndio atakusaidia. Wewe si hutaki basi. Sikulazimishi.
Ha, we naye wifi, fanya uzae ukatume. Fanya uzae. Yaani tangu umekaa kwa kakaangu hata kubeba milo hujabeba.
Basi. Ngoja nimsubiri kaka yako ataenda kunichotea. Wewe si hutaki.
Hata hivyo ikiwa kuna mtu atanipigia.
Karibu mama.
Sawa, mimi naondoka. Usiwaze tena.
Hey, mama mkwe kazi anayo. Kazi anayo. Hatari. Haya, sijui aende kwa bwana gani. Lakini mwanaume naye kurudi hatari. Hivyo ndo sisi hata kufanya kazi lakini tumeamka vibaya. Shoga yangu huyo.
Uko shoga kaa kizingiti mlangoni uishi kukaa. Usikaje milangoni wewe na.
Vibaya.
Vibaya ujue. Usikae mlangoni.
Sijui basi.
Kazi.
Karibu.
Nyumba zenyewe za kwanza hizi shida. Vipi?
Safi tu.
Nakuona uko lele lele shoga yangu.
Kama unavyoniona. Niambie.
Nina jipya zaidi ya lile lile. Bwana yule amening'ang'ania, ameniganda na ananikera mwenzio.
Usiniambie kama ndio umefuata hiyo namba leo.
Kumbe huja kufanya nini? Yaani nitoe mguu wangu nyumbani. Napita kwa nije hapa kuja kukusalimia tu. Wewe nyumbani kwangu huji, ila mie nipiwa napiga tilipu. Ah we, kilichonileta namba tia niondoke chapu kwa haraka.
Jamani. Zenu mie. Mie jamani.
Unaweka shingo pembeni unaenda kuuliwa na wewe.
Haya. Tafanyaje sasa? Hebu kwanza nionyeshe hata huko unapoandika, maana mwenyewe sijawahi kutumia hata hiyo simu. Hebu niwekee najionea mapicha picha tu.
Utapata wapi sehemu kubwa na umekaa? Endelea kukibania hivyo hivyo. Unakibana bana. Mwenzio anagawa huko. Uona jiweka weka tu kama mjinga, kutwa vijola vijola. Mwenyewe naona kijola nilichokuja nacho leo. Sipendi kuvaa vijola. Shoga yangu kimpata yule anaonga huko. Sikwambii mimi yani.
Haya, ngoja tuone. Tayari hiyo hapo.
Hilo sasa neno gonga. Mimi na wewe damu damu. Shoga kidawa we. Makubwa. Na usiniangushe ukienda ukamtukane kaka watu nitakuchamba. Unanijua akili zangu vizuri.
Hamna, kila kitu kitakaa sawa, wala sitofanya hivyo.
Nitakaa sawa. Sawa. Kwa hapo leo umenifurahisha. Umenikosha. Yaani nikienda kunipa hizi namba nafurahi. Ngoja mimi niondoke. Maana kama message imeingia hapa.
Utafuta na shemeji.
Sema mashemeji, shemeji.
Mashemeji.
Unabota?
Ina maana hauna mmoja.
Sina mmoja mama. Upo. Na ndio maana napendeza mama, nikitaka nini nasuka, nikitaka nini nasuka. Sifunge mabutu wala vilemba.
Haya bwana.
Na kila siku nikija unitoe. Ah basi usinisindikize vibaya tangu. Sasa shoga yangu ndio sawa. Hali hiyo tumbo itakuwaje?
Hamna, si bado changa hata alionekani.
Wewe hapa nimekuelewa.
Alionekani.
Poa.
Haya. Ama kweli shoga nimepata hapa. Haya. Ngoja nione huyo bwana. Maana anavyonitambia hapa Anapendeza, anafanya hivi kwa sababu ya mabwana. Ngoja na mimi nione. Kwa kweli watakiwa usikae nyuma nyuma, nichangamke na mimi Mima naye nichangamke kwa kweli, pia nimekaa kama bibi kweli. Ah, mambo yashapitwa na wakati.
Mambo shosti. Najua unifahamu, ila nimekusimamisha hapa na jambo moja tu.
Baby, you tell me, love me. Babe, love you too. Ukini miss, call me.